Sema dini maana yake njia, fuateni maelekezo ya dini ya kweli, nayo ni Yesu.
Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Bwana Yesu alisema, mimi ni njia, naenda kwa Baba yangu kuandaa makao. Mkini amini mbatizwe katika maji mengi. Sio wote wasemao Bwana, Bwana, watakao kwenda juu mbinguni, ni wale washikao amri zangu nilizozitimiza. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia tena wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako. Tunapoendelea kujifunza kuhusu ukweli ni upi, tunaomba Bwana Roho Mtakatifu azidi kunena nasi ili yote ambayo tunayasikia Bwana akaweze kutufaa na tuweze kuyatenda katika maisha yetu. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambao ametupatia tena, ni fursa ya pekee kuendelea kuwa mahali hapa, kwa sababu nina imani ya kwamba wapo wengi ambao walitamani kuwa hai muda kama huu, lakini hawapo. Nina imani na nimelishuhudia leo live kwa macho yangu mahali ninapofanya kazi. Kwa hiyo ukiwa na zawadi hii ya uhai, itumie vizuri. Ukweli wowote utakaofunuliwa kwako utumie vyema, kwa sababu kiuhalisia nikikuuliza ya kwamba baada ya dakika 10 kutatokea nini, huwezi kunijibu, wala hata mimi mwenyewe siwezi kujua ya kwamba baada ya dakika 10 ni nini kitatokea kwako, sijui, ila ninaweza kuwa na mipango ya kufanya baada ya dakika 10 zijazo, Lakini sijui ni nini kinachoweza kutokea kwangu baada ya dakika 10. Ni ukweli usiopingika na ni ukweli ambao upo katikati yetu ya kwamba tumefichwa juu ya swala la kujua kitu kilichoko mbele yetu wakati mwingine. Ukweli ni upi? Ndio mfululizo wetu wa somo ambao tunaendelea nayo. Kitabu kile cha Yohana 17:17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ee Bwana ndiyo kweli. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, awe mwanaume, awe mwanamke, awe Mkatoliki, awe Msabato, awe Mwanglikani, awe Mlutheri, awe Muislamu, awe Mbudha, awe Mhindu, awe Myahudi au awe mpagani, anatakaswa katika neno la Mungu peke yake. Kitabu kile cha Yohana 5:39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia watu waliokuwa pamoja na yeye ya kwamba maandiko hayo mnayoyachunguza mkidhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yake, ndiyo ambayo yananishuhudia mimi. Ndio maana tunasema humo ndani ya kitabu sura ya Yesu ninaiona, kwa sababu ukiuhalisia huko ndipo ambapo utampata Mwokozi wako, tabia yake inapochorwa. Leo tunaangalia somo linalosema ukweli ni upi kuhusu utimilifu huu. Ukweli ni upi kuhusu utimilifu huu? Jennifer na Derek ni mtu na mume wake ambao kiuhalisia walitokea katika familia duni wote wawili, na hata hivyo walipofanikiwa kufunga ndoa walikuwa bado katika maisha duni, lakini walikuwa na njozi ya kwamba siku moja watakuwa na nyumba yao na mali zao. Kwa ikawa ni ndoto yao ya muda mrefu, na siku moja walipoendelea kuisimamia hiyo ndoto na kuitazama kwa umakini bila kuivuruga, ikatokea kweli ya kwamba wakafanikiwa kabisa kuwa na kile ambacho walikuwa wanatamani kuwa nacho. Lakini Derek akamwambia mke wake maneno haya, ilikuwa kama njozi mke wangu, na ilikuwa kama kivuli cha pekee, lakini sasa imekuwa kweli, imekuwa utimilifu halisi maishani mwetu. Kwa hiyo kiuhalisia, wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinasimama kama kivuli katika maisha yetu, vinaweza kusimama kama kivuli, lakini wakati mwingine vikaja vikatimia, vikawa katika hali ya uhalisi. Na hilo ndilo ambalo tulilianza jana kuliangalia pale ambapo tuliangalia historia ya mwanadamu, ya kwamba mwanadamu alitoka katika mikono ya Muumbaji akiwa ni msafi kabisa, akiwa na nia safi. Lakini huyo mwanadamu alipochagua yeye mwenyewe kuruhusu dhambi kuingia katika nia yake, nia yake ikachafuliwa na ile dhambi. Huyu mfalme anayeitwa dhambi akapata nafasi katika nia ya mwanadamu. Hivyo mwanadamu hawezi kumuondoa kwa sababu amempa nafasi, na kwa hiyo huyo mfalme anamwendesha anavyotaka, anamwendesha anavyotaka, akitaka afanye ile anafanya. Na hata wakati mwingine huyo mwanadamu akitaka kufanya lililo jema hawezi, akitaka kufanya lililo zuri hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi inakaa ndani yake. Na tuliona kwa umakini ya kwamba katika kitabu cha Warumi 6:12 inasema ya kwamba basi dhambi isitawale. Kwa hayo tu maneno matatu, basi dhambi isitawale, inachora dhambi kama mfalme, inachora dhambi kama mtawala. Na ukiendelea, tuliendelea mbele kidogo na tukaona kwa umakini kabisa ya kwamba Mungu alipoliona hilo ya kwamba sasa jamii ya mwanadamu imeingiliwa na mfalme ambaye kiuhalisia atamwangamiza mwanadamu huyo milele. Zingatia hilo, atamwangamiza mwanadamu huyo milele. Mungu akaamua kuweka njia ya kumkomboa huyo mwanadamu, na hiyo njia aliyoiweka ikawa ni njia ya kuchora ya kwamba siku moja uungu utakuja, utakufa kwa ajili ya kumkomboa huyo mwanadamu atoke katika hiyo dhambi. Na ili aweze kumfundisha mwanadamu akaanzisha mfumo wa utoaji kafara. Hivyo tukaona ya kwamba kizazi cha Adamu kilifuata mfumo huo, walifuata kwa kurithishana. Adamu akamrithisha Habili, Habili Akarithisha watoto wake, ikashuka hivyo hivyo hata kwa Nuhu. Nuhu naye alipotoka katika safina, yuko yeye na watoto wake na wengine wale nane. Kilichotokea ni hiki: wakazaana, wakaongezeka, wakagawa, wakaanza kusambaa katika dunia. Lakini kadri waliposambaa katika dunia, wakaendelea kusahau ule mfumo ambao ulikuwa ukiwapa tumaini. Siku moja uungu utatoa ubinadamu, alafu utakufa kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu atoke katika hali yake mbovu ambayo ya kutawaliwa na mfalme huyu anayeitwa dhambi. Na Nuhu japokuwa aliwafundisha, lakini jamii ilisahau. Mungu akaamua kutafuta mtu. Wanadamu wameshajaa katika uso wa dunia, wametawanyika wengi. Mungu akaamua kutafuta mtu mwingine ambaye tulimwona ya kwamba alikuwa akiitwa Ibrahim. Mungu akamtumia Ibrahimu kumkumbusha ule mfumo. Ibrahim akatake hiyo kitu na akaifanyia kazi, hivyo akawa na tumaini. Wakati akitoa kafara, si kwamba ile kafara ndio ilikuwa inamuokoa, bali ile kafara ilikuwa inamjengea kuona tumaini la mbele kwa imani. Kwa hiyo walikuwa wanaokolewa kwa imani, na hili tuliliona wazi kabisa kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa yale mataifa 12 ambayo ni makabila 12 yaliyotoka tumboni mwake, nao wakaushika huu mfumo. Lakini Mungu akaendelea kuwafundisha zaidi kwa kupitia nabii mmoja aliyekuwa anaitwa Musa. Akawaambia, nao walifanyie patakatifu ili nikae katikati yao. Kusudi la kufanya patakatifu ni ili Mungu akae katikati yao aweze kumsaidia huyo mwanadamu. Na Musa alijenga patakatifu kama alivyoagizwa. Alijenga fensi ya nje, lakini akajenga chumba cha kwanza na chumba cha pili. Hapa kukawekwa pazia kubwa lililotenganisha vyumba hivyo, lakini akaweka na vyombo mbalimbali pale. Akaweka madhabahu ya kafara, lakini mbele yake akaweka bakuli kubwa la maji. Lakini ukiingia kile chumba cha kwanza akaweka kinara cha taa, mbele huku akaweka madhabahu ya uvumba, lakini juu yake akaweka mikate ya uonyesho. Lakini ukiingia katika kile chumba cha ndani kabisa, kule ndani kabisa, akaweka sanduku la agano. Na alipoweka sanduku la agano, ndani yake akaweka zile mbao mbili za mawe ambazo ziliandikwa amri 10 za Mungu, zilikuwa ndani ya lile sanduku. Lakini sheria nyingine zile ambazo Mungu alimwambia aandike kwa ajili ya mfumo zikakaa pembeni, hazikuwekwa ndani. Kwa hiyo mwanadamu anayesoma maandiko vizuri anaanza kujua ya kwamba kumbe kulikuwa na kama makundi mawili ya sheria. Sheria ambazo zilikuwa zinawekwa nje na sheria ambazo zilikuwa zinawekwa ndani, na zote hizi zilibeba maana yake. Hebu tupite kwa haraka ili tuweze kujua ya kwamba maana yake ni nini, na hata mpangilio wake ulichora alama ya msalaba. Kiuhalisia Mungu alikuwa anatamani kuweka tumaini katikati yao, akili zao ziwe focused kwa Messiah ambaye atakuja kwa ajili ya ulimwengu. Na hivyo tukiendelea tunaona ya kwamba ule ua wa nje ambao ulitengenezwa na shuka jeupe ulikuwa kuwakilisha haki ya Kristo, haki ya Kristo, tabia ya Kristo ambayo inamfunika mwanadamu, ambayo inamfunika mwanadamu, haki ya Kristo. Na hiyo inafunuliwa vizuri katika Warumi 3 mstari wa 26. Ukipenda unaweza kuiandika hiyo. Anasema ya kwamba upate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo haki ya Yesu Kristo ilichorwa au ilikuwa represented na ule uzio wa nje. Lakini kitu kingine cha mbele ilikuwa ni lango. Ukienda pale katika ule uzio kulikuwa na lango. Lile lango pia lilikuwa linamwakilisha Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 10 mstari wa 7 na wa 9 anasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Kwa hiyo Yesu alikuwa anachorwa vizuri katika ule mfumo hata kabla hajaja Katikati yao alikuwa na maana hii, anatamani tabia ya kimbingu, tabia ya Yesu Kristo ikae katikati ya wanadamu waweze kuielewa. Kwa hiyo wakasafiri na mfumo huo, lakini ukiendelea pale mbele utakuta madhabahu ya kafara. Hii ilikuwa inawakilisha kifo cha Kristo, lakini ukienda ndani kidogo utakuta lile bakuli la maji. Hili pia linawakilisha Yesu Kristo. Yohana 4:18 anasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Yeye ni maji ya uzima. Alikuwa anakuwa represented pale na yale maji. Lakini ukiendelea mbele ndani kidogo utaona kinara cha taa. Yesu anasema maneno haya katika kile kitabu cha Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ile taa ambayo ilikuwa inatoa nuru ilikuwa ikiniwakilisha mimi. Kwa hiyo mfumo mzima ulikuwa ukijaribu kumchora Yesu Kristo, lakini kulikuwa na mikate ambayo wakati mwingine inayo pia ilikuwa ikimwakilisha Yesu. Kitabu kile cha Yohana 6:35 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Mungu alikusudia kuichora picha yake ili wale wa Israeli waweze kufokasi akili zao kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Lakini hata ukiendelea mbele kidogo, ile madhabahu ya uvumba ilikuwa wakati mwingine inawakilisha maombi. Ndio maana Yesu ni mwombezi wako, ndio maana Yesu anakuombea hata sasa, na ndio maana hata alipokuwepo hapa alikuwa akikuombea. Lakini kule ndani zaidi utakuta kama nilivyokuambia, sanduku la agano, amri 10 zikiwa ndani na amri zile za sheria za kafara zikiwa nje. Sasa mnisikilize kwa makini. Wanadamu ambao wanasoma maandiko juu juu watawadanganya wakisema amri 10 zimepitwa na wakati, hazifai tena, hazifai, zimegongelewa msalabani. Lakini mwambie hata katika Old Testament imefunuliwa ya kwamba ziliwekwa ndani, hii ikimaanisha ya kwamba ni za kudumu. By the way, zitatumika hata katika hukumu. Mwanadamu awe mchungaji, awe papa, awe padri, awe nani, awe mwinjilisti, akikwambia amri 10 zimeondolewa, mwambie tazama Biblia yako vizuri, isome tena, ujaribu kuliona hili. Lakini zile ambazo sheria zilizokuwa zinawekwa nje ndizo ambazo baada ya Yesu zimeishia msalabani, na ndizo zilizokuwa zinahusu masuala mazima ya kafara, zilizokuwa zinahusu masuala mazima ya kafara. Lakini katika mfumo huu pia kulihitajika kondoo wa kafara, lakini pia kulihitajika kuhani ambaye angalisimama kama kiongozi wa kiroho aweze kufanya huduma ambayo inatakiwa. Lakini hawa pia walikuwa wakimwakilisha Yesu. Kondoo alikuwa akimwakilisha Yesu. Yohana 1:36, Yohana 1:36 inasema, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Lakini ukirudi katika kitabu cha Waebrania 8 mstari wa kwanza inamfunua Yesu kama kuhani, ya kwamba basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Kwa hiyo unaona namna ambavyo katika Agano la Kale ambalo nimewaambia si vitabu, Agano la Kale si vitabu, Agano la Kale ni ule mfumo ambao ulianzishwa ili umfundishe mwanadamu kuelewa namna ambavyo anaweza kukombolewa kutoka katika utumwa mbaya alio nao. Inavyomfunua Yesu. Mtu akija kwako akakwambia ya kwamba Agano la Kale waliokolewa, watu walioishi kabla ya Yesu waliokolewa kwa sheria, mwambie no, nimejifunza waliokolewa kwa imani, kwa njia ya imani. Ndio maana Habili alitoa sadaka kwa imani, na hata sisi leo tunaokolewa kwa njia ya imani peke yake. Na haya tutaendelea kujifunza. Lakini Ibilisi aliingilia mambo, akajaribu kuondoa idea sahihi kwa wana wa Israeli, na alipojaribu kuiondoa hiyo idea sahihi kwa wana wa Israeli, akawaelekeza katika kitu kingine. Naomba muwe macho, hiyo kazi anaifanya hata leo, iwe ni ndani ya kanisa au hata nje ya kanisa, anaifanya hiyo kazi hata leo. Alijaribu kuwahamisha akili zao washindwe kuangalia ule mfumo kana kwamba unampointi Yesu Ya mwanadamu wauangalie ule mfumo kama ndio wokovu wao. Yaani ni sawasawa na wewe uangalie hii Biblia kana kwamba ndio inayoweza kukupa wokovu, usahau ya kwamba inamfunua ambaye yeye ndiye anayetoa wokovu. Kwa hiyo Ibilisi akafanikiwa katika hilo. Ndio maana wakawa watu ambao ni washupavu. Hata Yesu alipokuja akijaribu kuwaelekeza, wakawa hawaelewi. Kwa nini? Akili zao zilishahamishwa. Sio wote, lakini wengi wao waliunywea mvinyo huu, na kwa sababu hiyo Yesu alipata shida katika kipindi alichokuja. Lakini Mungu hakuwaacha. Alipoona Ibilisi ya kwamba amejaribu kuingiza mambo yake na kujaribu kuhamisha akili zake, akaanza kuinua manabii wake tofauti tofauti ili ainyanyue Israeli iweze kuwa kurepresent tabia yake vizuri na kutuma tabia yake katika dunia. Ndio maana akamfunua nabii mmoja aliyekuwa anaitwa Mika. Mika 5 mstari wa 2 ulitabiri kabisa juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo akawatabiria juu ya kuzaliwa kwa Yesu mahali ambapo angalizaliwa. Wamepoteza dira katika ule mfumo sasa. Mungu lakini kwa sababu bado anampenda wanadamu, akaamua kutumia wanadamu ili awape ujumbe ambao utawasaidia waelewe vizuri. Hivyo Mika akasimama kwa wakati wake akipaza sauti akisema, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala. Utabiri huu ukatabiri ya kwamba one day katika Bethlehem atazaliwa mkombozi. Ilipaswa Israeli walipokea hili na walifahamu. Lakini kitu kingine, Mungu akajitahidi akafunua hata jinsi ambavyo huyo mwokozi angalizaliwa, huyo mwokozi angalizaliwa. Isaya akainuka kwa wakati wake. Isaya 7:14 anasema ya kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Kwa hiyo jamii ya wanadamu ilikuwa inajitahidi kuamshwa kwa jumbe hizi, wajue kwamba siku moja, siku moja, ingawa umepoteza uelekeo, umesahau kuangalia kitu halisi, Mwokozi atazaliwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Lakini pia Isaya akatabiri namna ambavyo Mwokozi huyo ataishi. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 7 anasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni. Akairepresent tabia yake atakavyokuwa baada ya kuzaliwa. Lakini Mungu akamnyanyua Zekaria ili aweze kuwafunulia namna ambavyo hata atakavyosalitiwa, namna ambavyo atakavyouzwa kwa vipande 30. Zekaria akaja na ujumbe wake kama nabii kwa wakati wake. Zekaria 11 mstari wa 12 na 13 anasema ya kwamba nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kama kima kizuri hicho nilichotiwa kima na watu hao. Basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha, nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Maneno haya, kama nyinyi ni wasomaji wazuri wa maandiko, mtagundua yalitokea vile vile kwa Yuda. Alipokea vipande 30, lakini alivirudisha kule kule akawatupia. Na wale aliowatupia walikuwa ni viongozi, viongozi kabisa, viongozi wa dini, tena katika nyumba ya Bwana. Lakini kitu kingine ni kwamba walitabiri juu ya kwamba namna atakavyozaliwa, hata mateso yake kiasi cha kwamba hatavunjwa mfupa. Ndiyo maana Zaburi 34 mstari wa 20 inasema ya kwamba huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Ukisoma Yohana 19:31 hadi 37 kwa muda wako, utaona namna ambavyo unabii huu ulitimia kwa namna ya pekee. Kwa namna hiyo, Yesu wakati ulipofika akazaliwa, Roho akaja juu ya Bikira Mariamu.
Kitoto kikazaliwa. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo uungu ukajiunga na ubinadamu, ukatengeneza kitu ambacho tunakiita Mungu 100%, lakini mwanadamu 100% akae pamoja na wanadamu, yaani Emmanuel. Ndio maana katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 anasema ya kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Biblia inamtaja kama mwanadamu. Kwa hiyo alichukua ubinadamu wetu, aka experience mambo yetu ambayo yako hapa chini. Hakuna jambo ambalo utaamua kumpelekea Yesu asilielewe. Hakuna. Anajua mambo vizuri kwa sababu ali experience. Lakini pia ukiendelea kusoma katika kile kitabu cha Tito 2 mstari wa 13 unadhihirisha uungu wa Yesu ya kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Biblia inamfunua vizuri humo ndani ya kitabu kweli hii ambayo inakuja kwako. Yesu Kristo alikuwa mwanadamu 100%, lakini ni Mungu 100%. Usije ukavutwa na upepo ambao wakati mwingine unakuja kana kwamba unakuwa na filosofia za kibinadamu ambazo zinavutia, ambazo zimewasomba wengi, wameshindwa kuliamini hile. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ichukue hii kweli, dumu nayo ya kwamba Yesu mwanadamu 100%, Yesu ni Mungu 100%. Na unapolitafakari hili, unaona tumaini lenye baraka katika maisha yako, ya kwamba alipitia uzoefu ninaopitia sasa, anauelewa vizuri. Kwa hiyo ukienda kwake sio kwamba wewe ni mgeni, hapana. Uzoefu unaopitia wa kudharauliwa, yeye alishakwisha kuupitia. Na kwa sababu hiyo ni kwa nini uungu ulikuwa ubinadamu? Kwa sababu binadamu ulipoteza ile tabia ya ukamilifu ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya mwanadamu. Hivyo mwanadamu hawezi tena kuipata yeye mwenyewe, ni lazima hiyo tabia itoke kwa Mungu ambaye amemwanzisha mwanadamu. Hivyo ili amsaidie mwanadamu, uungu ambao ndio unaotoa tabia kamilifu ukabidi uvae ubinadamu ili uweze kumsaidia huyo mwanadamu. Lakini kumbuka pia mwanadamu alipoteza uwezo wa kutii maagizo ya Mungu, sheria takatifu za Mungu, na ili kumwezesha uungu ukaamua kujiunga katika ubinadamu ili uweze kumsaidia huyo mwanadamu aweze kutoka katika ile hali yake ya chini. Lakini kitu kingine ni kwamba ubinadamu automatically ukawa adui dhidi ya Mungu, ukawa na uadui. Ndio maana Adam akamkimbia Mungu pale Eden, ni kwa sababu baada ya yule mfalme mwingine kuingia ndani ya nia yake, automatically akawa sasa ni adui, kwa sababu dhambi ni adui wa Mungu, haipatani na Mungu. Hivyo ilipochukua nafasi ndani ya Adam, Adam akachukua nafasi ya kuwa adui wa Mungu, ya kuwa adui wa Mungu. Na kwa hiyo Yesu alipozaliwa akaishi maisha ya hapa duniani akiyatimiza yote. Aliishi bila kutenda dhambi, aliishi bila kutenda dhambi. Na hiyo ni ishara tu ya kwamba alishinda dhambi. Wewe na mimi tunaweza tusifikie hiyo level kwa nguvu zetu, lakini yeye kwa sababu alikuja kwa sababu ya kutukomboa, aliweza kuishi hata zaidi ya miaka 30 ili aweze kumsaidia huyo mwanadamu. Na kwa sababu hiyo njia zake zote zilikuwa ni kamilifu. Ndio maana kile kitabu cha Luka 2:52 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Ni kusema ya kwamba alikuwa ni mtii, lakini kabla ya mauti yake huyu Yesu kuna kitu ambacho alikifanya. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkaniandalie Pasaka. Kumbuka nilikwambia kwamba Pasaka ilikuwa inatolewa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ilipofika katika inakaribia ile tarehe 14, siku ya Alhamisi, tarehe 14 ni Ijumaa.
Ile tarehe 13 akawaambia, nendeni mkaniandalie sadaka, mkaniandalie Pasaka. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Luka 22 mstari wa 8 na kuendelea, anasema maneno haya. Hebu sikiliza. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatangulie mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi. Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume ambaye amechukua mtungi. Anaendelea kusema, wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Mstari ule wa 12 anasema, naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. 13 Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika akaketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Ukiendelea kusoma anasema ya kwamba akapokea kikombe, mstari wa 17, akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana anawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kuna kitu fulani kama wewe ni msomaji wa maandiko matakatifu utagundua. Alikuwa anajaribu kuwahamisha watoke katika ule mfumo sasa wa kuchinja, waingie katika kitu tunachokiita Agano Jipya, ambayo hiyo inajulikana kama meza ya Bwana. Washiriki mzao wa mzabibu, juisi safi isiyo na chachu, pamoja na mkate usio na chachu. Na akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tukiendelea kusoma vizuri katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 23 na hadi 27, anasema, kwa maana mimi nalilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule, zingatia hilo neno, usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo akawa anawatoa katika mfumo wa agano la kale waanze kutazamia mfumo wa agano jipya wa meza ya Bwana kwa kutumia viwakilishi, mkate usio na chachu na divai ambayo haijachacha. Na ukizingatia vizuri, kuna neno ambalo linatumika hapo ya kwamba alitoa usiku. Unajua siku inaundwa na vitu viwili, inaanza jioni masaa 12 ya giza, alafu inafuata mchana masaa 12 ya mchana. Kwa hiyo hii ni jioni na hii ni mchana. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Neno la Kiebrania lililotumika kama asubuhi linamaanisha masaa 12 ya nuru, na neno la Kiebrania lililotumika kama jioni linamaanisha masaa 12 ya giza. Kwa hiyo kiuhalisia siku inaanza pale giza linapoingia. Sasa nimekwambia ya kwamba Yesu, Pasaka ilitakiwa kutolewa Ijumaa tarehe 14. Ili ifanyike exactly, ilibidi Yesu afanye katika majira ya jioni, kiasi cha kwamba siku ya Ijumaa inakuwa imeshaingia. Yaani wametoka katika Alhamisi, jua limezama, sasa ni jioni, ndio anawafundisha kile kitu.
Na ndio maana ukisoma kwa makini unagundua kwamba usiku ule baada ya kushiriki nao ile meza ya Bwana, Yuda akamsaliti na akakamatwa Yesu. Na kesho yake asubuhi mateso yakamjia, ilikuwa ni Ijumaa hiyo, na ilipofika saa 9 akafariki. Ilibidi kwamba vitu vikutane, kile kitu ambacho ni kivuli kikutane na kitu halisi. Msije mkafikiri kwamba Yesu amekufa kwa bahati mbaya. Kila kitu kilikuwa kimepangiliwa hata katika muda, kwa kusudi la kumkomboa mwanadamu. Na unaweza usielewe sasa hivi, lakini nina imani ya kwamba kadri tutakavyoendelea kujifunza, Mungu atakusaidia kwa uwezo wa Roho wake, utapata kuelewa zaidi. Lakini ninachotaka uelewe ya kwamba Agano Jipya ni kushiriki meza ya Bwana, na hiyo meza ya Bwana ni juisi ambayo haijachacha ya mzabibu na mkate usiotiwa chachu. Sasa kumbuka ile Ibilisi aliharibu ile Pasaka ya kwanza, ule mfumo wa kwanza alijaribu kuharibu akili za watu. Hata leo anatumia njia hiyo hiyo kuharibu Pasaka halisi iliyowekwa katika kanisa la Kikristo. Anatumia njia gani? Kwanza anaingiza sikukuu ya kipagani inayoitwa Easter. Kwa hiyo inapoingizwa inaitwa kwamba ndio Pasaka, lakini kiuhalisia sio Pasaka. Kwa mujibu wa neno la Bwana ni kushiriki meza ya Bwana. Lakini pia kuna kitu kingine amekiingiza sasa hivi, ya kwamba hata katika makanisa yanayoshikilia imani hii ya kushiriki meza ya Bwana, sasa hivi yanatumia divai iliyochacha ambayo kiuhalisia ni pombe. Ukinywa nyingi unalewa, hata ukinywa inakata hapa inapita, unasikia ni ya moto. Hiyo tu ni njia Ibilisi anatumia kuharibu kile kitu halisi. Toka lini pombe iweze kuwakilisha damu ya Yesu? Ni matukano. Lakini pengine wanatumia mkate ambao umetiwa chachu, umewekewa hamira. Toka lini mkate ambao umetiwa chachu uwakilishe mwili wa Yesu ambao ni mkamilifu? Kwa hiyo kwa siku ya leo pokea hilo, ni fundisho la maandiko matakatifu, lipime katika kweli ya maandiko matakatifu, usije ukadanganywa na upepo wa dunia. Muda uliobaki ni mdogo sana. Kweli zinazofunuliwa kwako, endelea kuzishikilia, endelea kuzing'ang'ania. Ndio maana hata Yesu akafa pale msalabani katika ile siku ya Ijumaa, alikufa pale msalabani. Na ndio maana anasema ya kwamba katika kile kitabu cha Mathayo 26 anasema ya kwamba kuanzia mstari wa 19, wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Waliandaa exactly ile Alhamisi, lakini muda ulipoingia siku nyingine, basi ndio wakashiriki, na ndipo akajitahidi kuwafundisha. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 50 hadi 52, Biblia inasema namna hii: naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Sasa wakati ulipofika wa kufa, ile mauti aliyokufa Yesu si mauti hii ya kawaida kama unavyofikiri. Ilikuwa ni mauti ya milele ambayo kiuhalisia mwanadamu ambaye ile dhambi imepata nafasi ndani yake anapaswa kufa. Kwa hiyo ile mauti ya milele ambayo kiumbe kikifa hiyo mauti kinapotea milele, yeye kwa sababu ni Mungu, yeye sio kiumbe, akakubali kuikabili na akaikabili akaishinda. Ndio maana hata alipokufa, sikiliza kilichotokea. Mstari wa 51, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, likapasuka, na hata kukawepo na tetemeko juu ya nchi, miamba ikapasuka. Ilijua ya kwamba kuna kifo kisicho cha kawaida kimetokea. Walijua hata vitu visivyo na uhai vilifahamu hilo, ya kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kimetokea. Ile dhambi, hapo ndipo utakapojua udhambi, nani ubaya wa dhambi. Dhambi inapaswa imalizwe milele. Itamalizwaje milele ikiwa ndani ya mwanadamu? Kama ikimalizwa milele ikiwa ndani ya mwanadamu, ina maana huyo mwanadamu afutwe milele naye asiwepo. Sasa ili kumkomboa mwanadamu, Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu 100%, Akauvaa ubinadamu, akaikabili ile mauti ya milele, ili kila mwanadamu ambaye anampokea moyoni aweze kuishi maisha ya milele. Lile deni la dhambi liwe limelipwa. Hiyo ndio sayansi ambayo imetumika kwa ajili ya wokovu wako, lakini pia kwa ajili ya wokovu wangu. Lakini ukiendelea kusoma katika hicho kitabu cha Mathayo 27 ule mstari wa 52, makaburi yalifunuka. Ninapoangalia hilo ninaona ni ishara ya mwanadamu kukombolewa, ya kwamba makaburi yaliyokuwa yameweka wafu ndani yake yalifunuka, kwa sababu deni lile la kifo cha milele limelipwa. Kumbuka nimekuambia kuna mauti za namna mbili. Mauti ya kwanza ni hii ambayo ni usingizi tu. Mauti ya pili ni ile mauti ya milele ambayo ikikupata kiuhalisia wewe na mimi tunapotea milele, hatuwezi kurudi. Kwa hiyo ni nani ambaye anaweza kufa ile mauti ili mwanadamu asife? Ni Mungu mwenyewe ambaye yeye ni source ya uhai, akaamua kuingilia kati ili amsaidie huyo mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote awe nani, anapomkubali Yesu kwa dhati katika moyo wake, basi anapata uwezo huu. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7 anasema ya kwamba basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Ukweli ni upi kuhusu somo la leo? Ukweli ni upi kuhusu utimilifu huu? Kitu cha kwanza ambacho natamani uondoke nacho ni hichi: Agano Jipya sio vitabu, bali ni mfumo wa kumbukumbu Yesu aliyotupatia kwa njia ya kushiriki meza ya Bwana tukimkumbuka. Leo wengine wanamkumbuka katika njia ya happy birthday to you. Hakutuagiza tumkumbuke hivyo, ametuagiza fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na ile inatukumbusha mauti yake, na unapokumbuka mauti yake automatically utakumbuka pia kuzaliwa kwake. Lakini kitu kingine, Yesu alitimiza yote yaliyokuwa yamechorwa katika lile agano la kale. Yote aliyatimiza, na hiyo ni kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Sasa mkiwapata wengine ambao wanatamani kuwapotosha, watakuja kwako, watakwambia hivi, usiwasikilize hao. Fungua kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Atakusomea. Anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongelea msalabani. Alafu atakwambia hizo ni zile amri 10. Akikwambia kumwambia hapana, fungu hilo linamaanisha hivi ya kwamba hizo ni zile sheria za kafara, ya kwamba baada ya Yesu kufa pale msalabani, zile sheria zimeishia pale. Ndio maana pazia lile la hekalu lilipasuka, lilipasuka likionyesha ishara ya kwamba mfumo huu umekutana na kitu halisi. Lakini pia wataendelea mbele, watakwambia akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huu, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Kiuhalisia vyakula vinavyoongelewa katika fungu hili halimaanishi vile ambavyo Mungu amevikataza, bado linamaanisha vyakula vilivyokuwa vinatumika katika ule mfumo wa agano la kale, vilivyokuwa vinatumika. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anaandika hivi, hakumaanisha kwamba anahalalisha vyakula najisi. Wale ambao ni wateteaji wa mada hizo huwa mara nyingi wanalitumia hili fungu, lakini pia vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi. Hizi zote zilikuwa ni sikukuu, ceremonial ambazo zilikuwa zikifanyika katika Agano la Kale, zilikutana na kitu halisi pale msalabani, lakini wakirudisha vitu vingine wakisema mtu asiwahukumu kwa Sabato. Sabato inayotajwa katika fungu hilo haimaanishi Sabato iliyokuwepo katika amri 10. Zingatia hilo. Kulikuwa na makundi haya mawili ya sheria, sheria ambazo ni ceremonial laws, lakini sheria ambazo zilikuwa moral laws.
Moral laws kulikuwa na sabato ya siku ya saba, lakini katika ceremonial laws kulikuwa na sikukuu na mapumziko ambayo pia yalijulikana kama sabato. Kwa hiyo fungu hili sabato iliyotumika hapa sio ya moral laws, bali ni ya ceremonial laws. Lakini kitu cha mwisho ambacho ninatamani uweze kukijua ni hiki: ile nia ambayo iliingiliwa, ile ya dhambi, ikaingiliwa na dhambi na huyu mtawala ambaye anajulikana kama dhambi. Hivyo ukijaribu kufanya lililo jema huwezi. Hiyo nia hiyo hiyo inapoamua kumpatia Yesu nafasi, Yesu anaivaa, na Yesu anapoivaa anaitawala ile dhambi ndani ya huyo mwanadamu. Kwa hiyo ile dhambi inakosa nguvu ndani ya mwanadamu. Automatically huyo mwanadamu anaanza kutii maagizo ya Bwana, kwa sababu ndani yake ameingia ufalme mwingine. Na kadri muda unavyokwenda, tabia ya Yesu inafunika na kujipoteza kabisa, hata huyo mwanadamu kuvaa mwili usio na dhambi tena. Hivyo ndivyo ambavyo ukombozi wako na ukombozi wangu umefanywa. Hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kukombolewa. Ni wangapi katika usiku wa leo wanasema asante Yesu, nimeelewa ya kwamba kumbe nikikuruhusu kukataa katika moyo wangu, unaifunika, unamfunika yule mfalme, na unapofunika yule mfalme ambaye ni dhambi, automatically unamdhoofisha kiasi ambacho hana nguvu tena, kiasi ambacho ninakuwa automatically nikitii maagizo yako yote na hata kupokea mwili mpya. Ni wangapi wanasema Mungu asante, asante kwa ajili ya hilo. Mwanadamu anapoamua kumpokea Yesu kwa dhati ya moyo wake, kuna badiliko linatokea. Macho yote yakiwa yamefungwa, macho yote yakiwa yamefungwa. Je, ni wangapi katikati yetu wanasema ya kwamba nimeufahamu ukweli huu na nimegundua udhaifu wangu na tegemeo langu ni kwa Yesu peke yake, ya kwamba Yesu najitoa kwako, hata kama ni kwa njia ya ubatizo. Oh, ninajitoa kwako, mimi ni dhaifu, mimi ni dhambi, nisaidie. Nyosha tu mkono wako. Asante kaka, asante. Tena tunyosha mkono wako, sio? Naomba pamoja na kwa moyo wa dhati, asante kweli, asante. Hata kwa kuamua kutoa maisha yako kwa ubatizo, naamua Yesu nisaidie. Tuombe. Baba wa mbinguni, wapo watoto wako wameamua kunyosha mikono kwa ujasiri wote kwamba wanahitaji kubatizwa na wewe, na wameamua kujitoa kwelikweli kwako. Ninakuja kwako, naomba Baba uwasaidie, naomba uwashikilie, naomba uwape Roho wako Mtakatifu, na kwa mapenzi yako walinde na hata wabatize kwa uzima wa milele. Unapofanya hivyo kwao, fanya pia kwetu wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.